Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Za ambazo tunaziona kwenye mitandao yako ya kijamii, uliwahi kuposti kuhusu mpenzi wa Cute Mena ambaye ni fundi suti nani, ndio huyo ambaye anatarajia kupata naye mtoto.
Ndio huyo huyo, ndio huyo huyo anatarajia kupata naye mtoto.
Hey.
Ni fundi suti, anashona vizuri sana, kijana very humble, very smart, talented boy hivyo. Kila laheri kwao. Unajua hamna kitu kizuri kama kuwatakia heri. Wabaya wakae mbali, wao waendelee na mipango ambayo wanaipanga. Ndio, ndio.
Sawa sawa.
Kwenye kufuatilia kwako umegunduaje kwamba Cute Mena na huyo mwanaume wake walikutana kipindi ambacho hayuko sawa na marehemu MC Pilipili, au walikuwa wanajuana toka maisha ya ukuaji, uhangaikaji?
Wale walikuwa wanafahamiana tangu enzi za uhai wa marehemu kaka mkubwa. Ehe, lakini wakiwa tayari marehemu kaka mkubwa na Cute wakiwa tayari wametengana. Lakini unajua wale walitengana kwa heshima kubwa. Kwa hiyo wacha tuendelee kuwaheshimisha.
Sawa, ibaki hivyo hivyo.
Wacha tuendelee kuwaheshimisha.
Sawa sawa.
Lakini tu ni kwamba tayari Cute Mena ni binti mdogo sana. Kwa hiyo ameendelea kuwa na maisha yake na lazima aendelee kuwa na maisha yake. Sio jambo la ajabu. Yes.
Sawa sawa.
Ndio.
Yanaendelea duniani. Yanaendelea duniani bwana. Ndugu zetu wachekeshaji hawa na wanawake zao ama wake zao watarajiwa, inasemekana kwa lile ambao nimelisikia bwana, kumbe Diamond alilipa pesa ya kodi, lakini naye Issa Tambuu akalipa.
Ndio. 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 Ndio.
Jamani, sema unajua kaka zetu wanachanganyikiwa na ule mjishepu.
Ndio.
Wamelipa pesa kwa V.
Sasa hapo unamuongelea V, unamuongelea Asma.
V hapo V.
Mnataka kwanza ya Asma au?
Tunataka ya V. Tuanze na V alafu ya Asma na Mama Chanja yafuata mbele.
Unajua kuna ya Asma mengi na ya V mengi.
Ndio.
Tuanze hayo hayo mengi ya V.
Tuanze kwa kwa sababu kuna kama mkanganyiko hapa. Nani amelipa nini, nani kafanya nini, kwa sababu wote wawili wanatajwa. Huku Tambuu anatajwa, kule Platnumz anatajwa.
Mimi kwa habari nilizonazo za uhakika ni kwamba Diamond Platnumz alisapoti pesa ya kodi ya kaka yangu muuza magari bingwa, ndugu yangu wa damu, alisapoti pesa ya kununua furniture.
Okay.
Huyo Tambuu sasa.
Ndio.
Kwa Diamond kaeka kodi.
Ndio.
So Tambuu
Mbona unamkamia hivyo kaka yangu Tambuu? Kwani
Tambuu kaeka?
kaeka
mnamkamia hivyo Tambuu?
Mama sema ukweli. Tambuu kaeka?
Unajua Tambuu ni ndugu yangu mimi, eh?
Sema ukweli, kaeka nini?
Acha tumsitiri.
Tambuu kaeka
Ameweka pesa ya furniture milioni 15.
Amekana.
milioni ngapi?
15.
Mbona amekana amesema kwa sura yake hawezi kuwa hivyo.
Hey!
Sasa wajua kwa kazi yetu ya waandishi wa habari lazima tumsikilize yeye mwenyewe muhusika anasemaje. Yaweza kuwa sisi tukawa na habari hizi za uhakika, lakini yeye mwenyewe akasema vingine. Wewe Masipetu aliniambia hana ujauzito, kumbe ana ujauzito. Wewe uogopi?
Tutamwaminije Issa Tambuu kwenye swala hilo la
Hajawahi kuonana na V kwa macho kwa macho.
Amjui kabisa, hajakutana naye.
Tumpe nafasi, tumsikilize. Issa Tambuu ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Ni mtu smart, mpenda dini. Tumsikilize, lakini habari nilizonazo za uhakika ni hizo. Na Asma pamoja na Diamond Platnumz wabadilishe njia. Kule Whiting ni wanakopita, watu washawazoea,
Kule White.
Kwamba wanapita
watakuja kurekodiwa, alafu itakuwa kizaazaa. Maeneo ya Whiting huko kila siku anaanza Diamond, anafuata Asma, kila mtu na gari lake.
Sinza anafuata Asma.
Jamani mimi niwaombe, jamani mimi ninamheshimu Nasibu jue. Mimi niwaombe, namheshimu pia hata mama yake mzazi.
Ndio. Na ukitazama na hali ya Zuchu.
Jamani, na Asma mwenyewe nakaheshimu kenyewe. Kwa hiyo namuomba Diamond na Asma wabadilishe njia.
Ukitazama na hali ya Zuchu pia.
Yaani ikifika jioni lazima wanaelekea kule Sinza Whitini, wanashuka chini hivi, kuna mahali hivi kuna studio. Jamani.
Ikiwezekana hata abadilishe magari.
Wabadilishe njia tu. Manake nitaletewa video alafu nitaonekana dada mtu jamani nimekosa nidhamu.
Mgombanishi.
Ndio, ndio.
Utaonekana mgombanishi.
Ndio.
Kwa maana lile penzi tulikuwa tunalisikia kumbe liko kweli bwana.
Ha?
Watu wanasema penzi lilikuwa shata shata.
Alitumwaga V kama kumchunguza Asma, alafu mwisho wa siku Asma V naye akajiingiza kwenye line. Inakuwaje?
Habari ndio hiyo. Na sasa hapa ninavyowaambia, hapa tunavyoongea hapa, Asma naye pia kasharudiana na mbunge hapa tunapoongea.
Kwenye kikao chetu.
Mbunge yule yule.
Mbunge huyo.
Yule yule kaka yetu.
Sasa hapo tunaelewaje?
Tushaelewa na topic tushamaliza.
Au subiri, au kaka yetu Diamond anatumika kumchukua Asma kumpeleka kwa mbunge.
Sijasema hivyo.
Inawezekana.
Uhusiano la Asma na Nasibu liko pale pale. Lakini pia inasemekana amerudiana na mheshimiwa mbunge. Vizuri tu, kindaki ndaki. Wanapepeana, wanabadilishana maji.
Sawa. Maimatha, tunafahamu kwamba Diamond anamkubali sana na anampenda sana B Level B, fundi majumba, ni rafiki yake sana. Lakini pia stori za Asma na B Level zipo siku nyingi na mpaka ushahidi kwamba walikuwa ni wapenzi zilishatoka. Inawezekana Diamond awe anafahamu kwamba Asma alikuwa ni ex wa Baba Levo, alafu naye akajipeleka. The same time Baba Levo anarudi anaendelea kuwa na mahusiano na Diamond na Baba Levo kwa wakati mmoja. Na wale watu ni marafiki. Unaona iko sawa?
Hayo mtajua wenyewe sasa. Mimi habari nishawapa. Unamjua Domomo? Tutaongea nje ya kamera. Tutaongea nje ya kamera.
Jamani.
Hebu mnongoneze. Si ushanielewa?
Mbona.
Yanarudi mambo ya Shemtosi.
Sawa, nimekuelewa. Kupitia hilo, mdogo wako Diamond unamwambia kitu gani sasa kupitia hayo matukio?
Nasibu mtoto wa kiume. Mtoto kashatafuta hela, mwacheni afurahi.
Mpaka marafiki wa damu damu, ndugu wa ubavu.
Mwacheni afurahi Nasibu. Mimi Nasibu sitaki apate karaha, afurahi.
Lakini
Mr. Transaction.
Kwa hiyo Asma na hawa vijana wengine zilikuwa makelele tu, mara Ally Kamwe karudi, mara kule Ndaro.
Sipendi sana kuzungumzia habari ya Ndaro na Asma. Sipendi na sababu zangu. Kwa sababu ukiangalia bado Asma anajitafuta, Ndaro anajitafuta. Na kuhusiana na Ally Kamwe, mimi habari nilizonazo Ally Kamwe anaishi na mkewe. Inaweza kuwa kulikuwa kuna namna zozote zile, lakini ninachofahamu kwa sasa anaishi na mkewe. Ina maana akisema achepuke kidogo lazima atarudi kwa mkewe, kwa wanasemaje, kwa girlfriend wake.
mkewe yupo kwa mkewe, girlfriend? Girlfriend wake.
Yes. Haya mengine yachukueni. Hiyo ndio hali halisi jamani.
Inasemekana mambo ni
Mimi nitawatafuta, nitawapigia simu kwenye Mambo kwa Ushahidi na watajibu, majibu yao mtayasikia. Mimi nawapenda sana.
sawa sawa. Mama hapo hapo inasemekana bwana Mama Chanja naye pia alitakaga kupewa gorofa na ndugu yetu Issa Tambuu za ndani kabisa kupitia Doto Magari.
Ndio.
Sema inawezekana ikawa kuna chochote kitu.
Kuna chochote kitu.
Na amekuwa akitaja sana Doto Magari.
Mimi namheshimu sana Mama Chanja, alafu namheshimu sana pia Issa Tambuu, hata Doto namheshimu sana, ni watu wangu wale.
Kuna namna unaogopa?
Na hapana, wewe subiri nikiwakamata kwenye simu utajua nawaogopa au siwaogopi.
Kuna zile za kutokuogopa.
Nahofia kama kitu ambacho sina ushahidi nacho kukizungumza. Lakini mimi sina uhakika, ila nimesikia eti huenda eti Mama Chanja eti na yule Remi eti wakawa na urafiki. Mimi nimekataa. Mimi nimewambia hapana. Remi bado mdogo.
Bado mdogo.
Hawezi, Mama Chanja hana akili hiyo. Kwa hiyo mimi nazungumza vile ambavyo nimesikia na uhakika. Kwa hiyo haya mengine wacha nikachunguze.
Kwa hiyo Maimatha yeye anaamini Mama Chanja anamlea Remi kama mdogo wake au mtoto.
Kuna watu wanasema haiwezekani, anamchukua, anaenda naye kwenye apartments, tena siku nyingine wanachukua room moja, haiwezekani mtu kamtoa kijijini. Wanasema, lakini mimi nitachunguza.
Watu.
Mimi nimwambia jamani, hapana, Mama Chanja ana roho nzuri tu.
Lakini ule mwenendo wa maisha yao na namna ambavyo wanasukuma siku zote, unaonaje? Yaani wewe pia unaweza kuungana na hawa wanao comment kwenye namna hiyo au mtazamo wako ni tofauti?
Hivyo au kubali sina.
Wakati mwingine kama unataka kukubali, lakini wakati mwingine unakataa, unaona hapana, Remi bado mdogo. Mama Chanja anamchukulia kama mtoto wake. Japo watu wanasema Remi lisukuma lile linazidi kukua. Unaliona tirefu.
Yani kono kono guu guu. Yani kila siku lilege ubwabwa wa mama chanja tu.
Na maugali.
Ah, so kweli kuna jinsi ambavyo. Kwa hiyo acha tuwape nafasi. Yeah, wacha tuwape nafasi. Of course tunao around, kwa hiyo kuna kitu watatuambia tu ukweli. Ndio.
Sawa. Si tuseme asante sana.
Karibuni sana, karibuni sana.